Hapa na Sabina Chege awasalimie.
Ngeithiai Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndageririe kũmwambatia kĩrĩma mũkĩngararia meni, mũkiuga ca njamba nĩno mwathurire nĩ mararuta wĩra mwega, nĩ mũkwenda niĩ na kĩama gĩakwa kĩa Jubilee tũrute wĩra nake hamwe, tuge mbere pamoja. Nĩ ithuĩ mũtiakĩra nĩ nyũmba ici ciarehwo gũkũ, mũtikĩhũre Alice Wahome rũhĩ rwega. Mheshimiwa Alice, asante kwa kukumbuka nyumbani, na nĩtwauga tumesema pia vijana wetu wapewe kazi hapa, si ndio? Na atumia ndona nginya andũ a Mau Mau. Your Excellency, ukifanya mipango ya vijana ya kila mtu, kuna wale wa mama pia na wazee wa Mau Mau, hawa pia uwakumbuke. Ithe ti aciari aitũ. Ngwenda kũmwĩra Ngai witũ amũrathime, nyitĩte njamba ĩno marĩ na Rigathĩ wa Gachagua, kauga nĩ tũkũruta wĩra hamwe, na niĩ ndikamũkararia rĩngĩ maya Ngai. Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana.
Maendeleo ma bara ma maĩ, na rĩu nĩ kuga mũndũ mũnini na ũrĩmi wa mũndũ mũnini nĩ ũgũthiĩ na mbere wagĩrĩte. Nĩ tũkũhũrĩra rais makobi. Nĩ mũkwenda oke rĩngĩ? Rekei tuonie rais nĩ tũmwendete. Asante sana, Mungu awabariki.
Tuko na mama wetu wa kaunti Betty Ensala.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanti sana Rais kwa kuja kutembea hapa. Tunamuomba kwa heshima, hii shamba ya Del Monte waondoe kidogo, pia tutengenezewe a stadium. Hakuna mahali Murang'a vijana wanaweza enda kucheza mpira. Pili, Rais, tunapenda mananasi sana, lakini sisi si wezi wa mananasi. Kwa miaka mingi tumepigwa na hawa watu wakitushika na mananasi yao, watupeleke kotini tukuwe charged na illegal possession of a farm produce ama trespass, lakini si kuua vijana wetu. Tumechoka kuuliwa na walinzi wa Del Monte. Tumechoka kuuliwa na walinzi wa Del Monte. Tunakushukuru sana kwa huu mradi wa affordable housing. Uendelee na hiyo kazi, na yako na naibu wako ni 10 Express. Asante sana.
Haya, niko hapa na muungwana anaitwa John Nyutu.
Andũ a Makenji mũrĩega? Mwathani agocwo. Thank you muno ona niĩ ndoka, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, the Deputy President of the Republic of Kenya Rigathi Gachagua, na wote na inyuĩ andũ a Makenji, Mwathani agocwo oro rĩngĩ. Sisi tunashukuru kwa mradi huu Mheshimiwa Rais, tondu ĩno nĩ taũni ĩroka ĩtũkore Makenji. Andũ aya marĩgũraga indo ciao gũkũ nduka-inĩ citũ, kana tiguo? Naye Kang'ata wa Barua anajenga hospitali pande ile, wale wakichanganyika pamoja na hawa, tauni yetu ya Makenji itakuwa hata iwe zaidi ya Kenol, kana tiguo? Na nĩ mwaigua nao thibitarĩ nĩ tũrakĩrwo haha. Asante sana Rais kwa sababu ya mradi ule wa shule ule utaendelea na shule yetu itapata madarasa mpya. Rais, nikubalie niombe hawa watu wale walio vijana tusijengewe nini shule pale halafu tukose watoto. Koguo mũndũ wĩna hinya wa kũgĩa ciana tũtigagĩakĩrwo thibitarĩ thukuru yage na kĩ na ciana, na nĩ tũĩ njamba citũ nĩ ciatigire gacohi, rĩu itikomaga rungu rwa ũrĩrĩ, nĩ mũĩ harĩa ikomaga, ciana cirongerereka. Mwathani witũ amũrathime. Asante sana Rais, karibu na karibu.
Na sasa hiyo kazi huyu mtu amesema madarasa isikae bila watoto. Wewe John Nyutu, anza na kwako. Uonyeshe example mzuri ama namna gani? Haya basi, wananchi wa Ithanga hamjambo, Gatanga hamjambo. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mnisalimie hivyo hewani, watu wa Gatanga na watu wa Ithanga. Basi kwanza mimi nimefurahi sana kufika hapa Ithanga siku ya leo. Nataka niwashukuru pia kwa sababu nilikuja hapa nikaomba kura yenu, mkanipatia, mkaongeza maombi, Mungu akatupatia ushindi. Na mimi nimefurahi sana kufika hapa leo. Na leo nimekuja hapa Gatanga kwa shughuli ya mambo ya maendeleo. Nilikuja tangu jana, nimelala na huku kwenu. Tena leo nitalala na huku kwenu, kwa sababu si tulikubaliana tukimalizana na uchaguzi tunaendelea na kazi? Ama tulikubaliana namna gani? Si niliwaambia kitendawili haitaanza, kazi ndio itaendelea? Ndio hii tumekujia. Nakumbuka nilisimama hapa na nikawaambia mpango ya hii maji. Leo mimi nimefurahi ya kwamba leo tumefikisha maji ambayo itasaidia watu wa hii lower side ya Gatanga, ambayo itaenda pia mpaka itasaidia kwa mapenzi ya Mungu watu wa pale Masinga, na vile vile watu wa upande hiyo, watu wa Yatta. Hii maji ni ya muhimu kwa sababu ya mambo mawili. Tunataka hii maji iwafikishie nyumbani maji ya kukunywa, na vile vile ya muhimu tena iwapatie maji ya kufanya irrigation. Kwa sababu sehemu hii ni sehemu saa zingine inakuwa na ukame, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie watu wa Ithanga na watu wa kwamba tukienda mbele lazima tushughulike, tuondoe njaa katika taifa letu. Na kuondoa njaa, lazima tuwasaidie wakulima wetu watuzalishie chakula zaidi, si ni kweli? Na kutusaidia wakulima kutuzalishia chakula zaidi, mambo matatu ni ya muhimu. Ya kwanza, kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya mbegu, tunapunguza gharama ya mbolea. Mbegu tumepunguza, mbolea mnajua ilikuwa shilingi 7,000, sasa tumepunguza, imekuja shilingi 2,500. Na mimi nataka nimweleze rafiki yangu hapa Bwana Kang'ata ya kwamba hiyo mbolea ambayo sasa tumepunguza gharama yake, tunataka sasa tushirikiane na wewe ili hiyo mbolea ipatikane hapa Ithanga. Wananchi wasiende mahali mrefu, wasiende mahali mbali kwenda kutafuta hiyo mbolea. Nyinyi mnanielewa? Ya pili, ni muhimu tuongeze eneo ambayo tunatumia kilimo ya irrigation. Na ndio sababu mimi nimekuja kwa hii mambo ya maji ya Ithanga, ndio tukubaliane na nyinyi. Jameni, vile hii maji imefika hapa, mimi nataka hata nyinyi watu wa Ithanga munisaidie. Mtanisaidia jameni? Nataka munisaidie hii maji tuzalishie chakula, si ndio? Kwa sababu tukiongeza eneo ya ardhi ambayo tunatumia kuzalisha chakula kupitia kwa irrigation, ndio tutaondoa kisirani na aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Jambo la tatu, tumesema tutaongeza mambo ya mechanization na vile vile tutaweka pesa katika Agricultural Finance Corporation ili wakulima waweze kupata mahali wanaweza kukopa pesa kwa interest ya chini, waweze kutuzalishia chakula, ndio tufukuze njaa kabisa katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu ya kwamba sasa Kenya tunatumia karibu bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula kutoka nchi zingine. Mnataka tuendelee kuagiza chakula kutoka nchi zingine? Si tuzalishe chakula hapa Kenya? Ndio nimesema badala ya sisi kutumia pesa yetu kununua mahindi, kununua ngano, kununua mchele, kununua sijui nini kutoka nchi zingine, hiyo pesa tuweke katika kuzalisha kilimo Kenya, tuwasaidie wakulima wetu, tuwapatie maji ya irrigation vile tunafanya hapa, tuwapatie mambo ya mbolea na mbegu, na tuhakikisha kwamba mko na pesa ya kuendesha kilimo, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Hiyo bilioni 500 badala ya kulipa wakulima wa sehemu zingine, tulipe wakulima wa Kenya watuzalishie chakula, tuondoe njaa na Kenya isonge mbele. Watu wa Ithanga, tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Si tuzalishe chakula hapa nyumbani? Ndio nilikuwa nawaambia wale jamaa wengine, wale wa mambo mingi, walikuwa wanabeba sufuria wanaweka kwa kichwa ati ndio bei ya unga ishuke chini.
Hata kama wewe ni wazimu kiasi gani, ukiweka sufuria kwa kichwa, bei ya unga ndio itashuka? Si mpaka watu waende mashambani, mpaka tulime, tuzalishe chakula, tuweke irrigation, ndio chakula tupunguze bei, ama namna gani? So mi nawauliza jameni, tushirikiane barabara hiyo, kwa sababu ndio njia ambayo itatusaidia kama wananchi wa Kenya. Ndio mimi nimekuja hapa, watu wa Ithanga, jameni, mkipata hii maji, mtanisaidia kuzalisha chakula kabisa, na sio ya bure. Mnazalisha chakula, sisi tunanunua, si ndio? Na vile vile nimesema mkizalisha hiyo chakula, hatutaki tena hiyo chakula iharibike. Tunataka pia tuwe na soko, mahali ambapo iko cold room, mahali mkileta chakula inapata mahali ya kuweka kwa store vizuri. Hiyo chakula ambayo mmetumia nguvu nyingi na mmetumia pesa zenu kuzalisha isipotee tena. Na ndio sababu hiyo nimekubaliana na mjumbe wenu huyu, na nimekubaliana na yeye tunajenga soko mbili ya kwanza hapa Gatanga. Tumeweka milioni 100 ya kujenga hizo soko mbili, na tukipanga vizuri hata hapa Ithanga, wewe mheshimiwa, tupange tuweke soko ingine hapa Ithanga, ndio watu wa hapa vile vile. Nyinyi mnanielewa? Si mnazalisha chakula hapa? Sasa tutawapangia soko mzuri ambaye tutaweka hapa. Wapi ile mtu yangu ya mkono hapo, apange hii kazi ya hapa soko. Wewe kwanza ndio utakuwa mtu yangu ya mkono leo, wewe mheshimiwa wakili, si ndio? Huyu sasa utaandamana na mimi ndio nipange mambo ya soko ya watu, hao watu wa Ithanga. Tumekubaliana? Ndio tuhakikishe ya kwamba vile nimekubaliana na gavana wenu, tunajenga County Aggregation and Industrial Park, mahali tuta aggregate ile chakula yenu yote na tuweke hapo processing na tuweke hapo value addition, ndio tuweze kupata chakula ya kukula hapa nyumbani.